Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Mimi ni naitwa Lydia Mwapamba, ni mwenyekiti wa wakuu wa shule za sekondari. Chama chetu kinaitwa TAHOSA kwa ufupi. Tumepata mshtuko kwa ujumbe uliotumwa tarehe 19 mwezi huu wa 12 kwenye magrupu ya kijamii, hasa grupu lile la chama, grupu la CCM. Kuna mmoja miongoni mwa wajumbe wale alituma ujumbe ambao ulikuwa kwa ajili ya kumfedhehesha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuhusiana na majukumu yake ya kila siku ya kiutendaji, ambao kwanza ndio wajibu wake. Kwa hiyo hilo limetupa mshtuko mkubwa, tukaona kabla hatujafanya chochote, hebu tuitane sisi viongozi wa wakuu wa shule za sekondari, lakini pia wakuu wa shule za msingi, ambapo tumekuwa na kikao, lakini tumefikia maazimio kuhusiana na ujumbe huu ambao umemfedhehesha kiongozi wetu, lakini pia umefedhehesha umoja wa wakuu wa shule za sekondari na umoja wa wakuu wa shule za msingi. Kwa hivyo basi, kulingana na tamko hilo ambalo limetolewa na watu ambao kwanza sio walimu, lakini pia sisi tuseme wazi kwamba hawana kwanza maadili ya kiutumishi, kwa sababu mtu mwenye maadili ya kiutumishi lazima atafuata taratibu. Kwa maana hiyo sasa tumekuja mbele ya waandishi wa habari kuitanabaisha umma, kuwaambia umma au wanajamii kuwa ujumbe huu si wa kweli na upuuzwe kwa sababu haukuwa rasmi, hauko rasmi, na sisi kama wakuu wa shule hatuutambui na hatukuwahi kukaa kikao chochote kuhusiana na kumjadili Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuhusiana na utendaji wake wa kazi wa kila siku.
Yako mambo ambayo wameyarusha kwenye mitandao hiyo yakionyesha kwamba TAPSHA na TAHOSA ambao ni umoja wa walimu wakuu na wakuu wa sekondari kwamba wamedhamiria kutokufanya kazi na mkuu wa wilaya, kutokushirikiana naye kwa jambo lolote. Nathibitisha kwamba TAHOSA pamoja na TAPSHA hatujakaa kikao cha aina hiyo chenye dhamira hiyo, na wala hatujawashirikisha watu wa aina yoyote kwa jambo hilo. Hivyo naomba wanajamii na mtu yoyote atakayepata taarifa hizi azipuuze na kuziona ni za uongo. Hata hivyo, tunaomba mkuu wa wilaya achukue hatua za kisheria dhidi ya waliotumia nafasi hiyo kumdhalilisha na kuvidhalilisha vyombo vyetu ambavyo tunavitumia kwa majukumu ya kuendeleza elimu katika manispaa yetu. Ninaamini kwamba katiba tunazozitumia katika shughuli zetu hazihusiani na mambo ya kisiasa yanayoweza kuleta chuki baina ya viongozi na viongozi. Shughuli zetu za Umoja wa Walimu Wakuu na Wakuu wa Sekondari zinafanya kazi sambamba na vyombo vyote vya umma, na tunaamini kwamba mkuu wa wilaya yuko sambamba kabisa kuinua na kuendeleza shughuli zote za kielimu katika halmashauri hii. Yako machache naweza nikayataja ambayo walikuwa wakiyataja kwenye maneno walioyaandika kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa ni pamoja na kumtangaza mwalimu mkuu yoyote atakayeonekana anajipendekeza. Tunasema kwamba hayo ni maneno ya uzushi na ya uongo. Kuhakikisha wanatumia mbinu mbadala kufifisha uwezo wake wa kutenda kazi mkuu wa wilaya. Naamini kwa kutumia vyombo vya umma mkuu wa wilaya watamlinda na watahakikisha anatekeleza majukumu yake kikamilifu. Naomba hata jamii, wananchi kwa jumla wenye mapenzi mema na maendeleo ya elimu ya halmashauri yetu ya manispaa wahakikishe wanamuunga mkono mkuu wa wilaya kwa juhudi anazozifanya na kumtia moyo na kumsaidia kwa wale maadui wanaofifisha jitihada zake za kufanya shughuli za kielimu katika halmashauri yetu ziweze kufikia mafanikio mazuri.
Kwa kweli tumeitwa leo kwenye kikao hichi na wenyeviti wetu wa wilaya kwa ajili ya kujadili tamko ambalo lilikuwa likisambaa katika mitandao ya kijamii Kututuhumu sisi wakuu wa shule kumpa ushirikiano Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya. Sisi kama wakuu wa shule tumejadiliana na tunatoa tamko la kwamba kwa kweli tamko hilo liliotolewa si tamko la kweli, ni uongo na uzushi ambao unasambazwa kwa lengo la kumchafua Mheshimiwa mkuu wa wilaya kutokana na juhudi zake kubwa na za dhati katika swala la elimu. Si tamko rasmi na limetolewa na watu ambao si mahususi wala si walimu.
Hiki kitu hakipo na ni uongo, na ni muombe au nimtake atumie tu ile njia aliyoitumia kutuchafua, atusafishe hivyo hivyo. Hatumtaki hadharani, lakini bado tunaendelea na vikao, sio hiki kinaanza, tunaendelea kutafakari.
Maneno yaliyoandikwa, na nasema kabla sijasema hata la kuonga, huyu aliyeandika, mimi ni katibu tawala, mimi ndio ambaye ninayehusika na watumishi wote wa serikali wa manispaa ya Tabora, wote wanahusika kwangu, wanawajibika kwangu, ni mtumishi kwao. Huyu aliyeandika si mtumishi wa manispaa, wala si mfanyakazi wa manispaa, wala si mwajiriwa wa manispaa, lakini ni mtu tu ambaye ametumiwa au ametumia njia hii kwa ajili ya kudhoofisha, naomba mnielewe, kudhoofisha juhudi za maendeleo kwa ajili ya kuikomboa Tabora katika kiuchumi na maendeleo. Mkurugenzi wetu, nasema mkurugenzi hajawahi kutukanwa, na hili jambo niseme, wamemdhalilisha huyu mwandishi aliyeandika habari hizi, amemdhalilisha mkurugenzi wangu, imenihuzunisha mno. Tuna mkurugenzi ambaye ni very senior, mzoefu wa muda mrefu, anajua kanuni na utaratibu na utendaji wake, na mara kwa mara DC alipokuwa na ushauri, maana sheria, katiba, sheria pamoja na miongozo inamruhusu kushauri jambo lolote, maana ndiye msimamizi na mwangalizi wa shughuli za maendeleo, huwa anamuitaga mkurugenzi, na mara kadhaa nimekuwa kwenye vikao na mkurugenzi tukiongea, tukijadili, na mwisho tunapoafikia mwafaka tunasema hili ndilo lifanyike, lakini hakuna mahali alipowahi kumtukana mkurugenzi. Kuhusu watumishi katika ofisi hii ya mkuu wa wilaya, hakuna mahali ambapo mkuu wangu wa wilaya ameweza kugombana na watumishi. Amekuwa akiwaita, akiongea, akasisitiza. Amekuwa akiwaita wakati mwingine kama timu nzima, akiita mmoja, wawili, anaongea nao na anatoa msisitizo. Na hata kwa mfano habari ya kusema kwamba mhasibu alilazimishwa kutoa fedha, aliwekwa ndani. Nimeongea na mhasibu wetu hapa ambaye anayefanya nafasi ya mhasibu, ndugu Jafari Kakoro, ananiambia hajawahi kuweka ndani wala kuombwa fedha. Ni maneno ya uongo na uzushi, na huyu ni mtu anayetaka kuhakikisha kwamba anafifisha juhudi za kuleta maendeleo.
Mimi nitakuwa nayo machache tu ya kuweza kuongea kuhusiana na tuhuma zile ambazo zilirushwa, hususan tuhuma ya kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba anasimamia swala zima la ujenzi wa madarasa. Nataka niseme tu kwamba mimi kama mkuu wa wilaya nilibuni huo mpango wa ujenzi wa madarasa 128 na tuweza kufanikiwa kupata milioni 324, na baada ya hapo tukaanza mchakato sasa wa kuanza kufyatua matofali then kuanza ujenzi wa madarasa. Na bahati nzuri kwenye zile pesa ambazo zilikusanywa kwenye hii harambee zote ziliingia kwenye akaunti ya halmashauri ya manispaa ya Tabora. Hakuna hata shilingi moja ambayo imewahi kupita kwenye mikono ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Tabora. Lakini mbali na hiyo, ipo kamati ambayo inafanya kazi. Kamati hiyo inaongozwa na wataalamu wa elimu, lakini pia ndani ya kamati hiyo tunaye pia mwakilishi wa shehe wetu wa wilaya, lakini pia tunaye mchungaji kutoka kanisa la AICT hapa katika manispaa yetu ya Tabora. Kwa kitendo kile ambacho kilisemwa katika taarifa ile ambayo ilirushwa katika Jamii Forum, nataka niseme kwamba ni taarifa ambayo haina ukweli hata kidogo ukijaribu kuiangalia. Lakini ameeleza mambo ndani kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, waheshimiwa madiwani wanamkimbia. Mimi nafanya kazi na madiwani wote. Na ndio maana maendeleo ambayo nayafanya kwenda kuhamasisha shughuli za maendeleo, nimekuwa nikishirikiana na madiwani wote wa halmashauri ya manispaa Tabora, pasipo kujali kwamba anatoka ndani ya Chama cha Mapinduzi au anatoka CUF, anatoka Chadema. Nimekuwa wote nikishirikiana nao na wamekuwa wakinipa ushirikiano wa kutosha sana. Lakini mbali na hilo, yameongea mambo mengi mengi ya uongo. Mimi nataka tu niseme jambo moja kwamba niwaombe vijana wa manispaa ya Tabora watafute kazi za kufanya, waache kuishi kwa migongo ya wanasiasa kuweza kuchafua watu wengine. Ninafahamu hizi shutuma zote zinazoendelea ni mpango wa 2020. Wako wanaamini kabisa ambao wamekuwa wakitumika na baadhi, na nafahamu kabisa watu ambao wanatumia hao vijana kuweza kunichafua Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni vijana wawili hao ambao wanafanya kazi, vijana wawili watatu wanatumika na wako kwenye payroll ya wanasiasa ambao wanataka kugombea ubunge mwaka 2020. Niwaambie tena kwa mara nyingine, uongozi Mungu huwa anapanga, na waache hawa vijana waache kutumika.
Hawa wanaotumika wote ukiwaangalia, wote wanaokuangalia ni vijana ambao hapo wako kazi yao ni kuzurura hapa mjini. Ndio kazi yao ni kuzurura mjini na kukaa kwenye vijio na kuanza kuchagua viongozi. Ni waombe waende wakatafute kazi za kufanya, wafanye kazi za msingi na waache kuwa wanachafua viongozi. Mimi hapa ni kiongozi ndani ya Manispaa Tabora. Huwezi kufika sehemu unaanza kunidhalilisha kwa maneno ambayo hayapo wala ya exist. Niwaombe sana vijana katika Manispaa Tabora waache kutumika. Na mimi nimesema kama kiongozi wa wilaya kwamba nimeshachukua hatua za kisheria na ninaamini baada ya muda si mrefu hao watu ambao wamekuwa wakisema kunichafua katika mitandao ya kijamii wote wataweza kufikishwa mahakamani ili kusudi sheria iweze kuchukua mkondo wake.